Katika kipindi cha mwaka wa fedha uliopita 2022/2023, Wakala wa Majengo Tanzania TBA imetekeleza jumla ya miradi 157, miradi hiyo ikijumlisha miradi 93 ya usimamizi na ushauri, miradi 33 ya ujenzi, 15 ya buni jenga na miradi 16 ya fedha za ndani. Wakizungumza na vyombo vya habari kwenye maonyesho ya sita ya teknolojia ya madini mkoani Geita, baadhi ya viongozi wa TBA wamesema miradi hiyo inafanya Wakala wa Majengo Tanzania kuwa na jumla ya majengo nchi nzima 7,116 na utekelezwaji wa miradi mingine mipya inayoendelea kutekelezwa ikiwemo mkoani Geita.
Kwa mwaka huu wa fedha kwenye mkoa wetu wa Geita tumepata bahati, tunaenda kujenga apartments, blocks za apartment kwa ajili ya kukodisha, kupangisha watumishi wa umma pamoja na wananchi wengine, kwa sababu Mheshimiwa Rais alivyokwenda kufungua majengo ya Magomeni Kota, nadhani nyie mnajua na hizo habari, alitupa maelekezo kwamba TBA sasa tujitanue, tusiwe tu kwenye kujenga nyumba za watumishi wa umma, lakini tuungane na wawekezaji wengine ambao ni private sector katika kuendeleza, kuexpand, kujenga nyumba za watumishi wa umma, lakini pia na watu wengine. Kwa sasa bado tuko kwenye very preliminary stages, kwa sababu kama ni design zinaanza kufanywa kazi, kwa sababu pia kuna vibali vya hapa na papa ambavyo lazima tuvipate ili kuweza kukamilisha, kwa sababu mnajua pale kwa ambao wako Geita pale pana nyumba. Kwa hiyo nyumba pia lazima tuzitafutie utaratibu wa kuweza kuziondoa ili tuweze kujenga hizo nyumba kubwa ambazo tutaweza ku accommodate watu wengi. Kwa hiyo bado tuko kwenye preliminary stage mpaka tumalize design ndio tutajua exactly gharama ya ujenzi wa zile nyumba ambazo tutaziweka pale.
Kwa sasa hatuna malalamiko ya kuchelewesha miradi ambayo tunatekeleza, miradi ya washitiri, kutokana na kwamba washitiri wamekuwa wakitoa fedha kwa wakati, tofauti na hapo awali ambapo mtiririko wa fedha kwenye miradi yetu ulikuwa sio mzuri. Hivyo miradi hiyo ilikuwa haikuweza kwenda vizuri kama ambavyo ilikuwa imetarajiwa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.